E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, maoni ya watu bado yamekuwa ni mengi sana, maoni ya Watanzania bado yamekuwa ni mengi sana baada ya huyu bwana mwanamitandao maarufu na mtabiri kutokea huko Ghana kuwa bwana amefunguka mambo mazito kwelikweli kuhusiana na Diamond Platnumz kiroho na huku duniani, ambapo huyu mtabiri bwana anasema Diamond Platnumz katika dunia ya kiroho ni mtu ambaye anatapatapa, anahangaika kwelikweli ili kununua oksijeni. Yaani ni mtu ambaye anaumwa, ni anatafuta oksijeni. Sasa ikija ikatokea katika ulimwengu huu wa kawaida Diamond Platnumz akaumwa alafu akaenda hospitalini maybe kuwekewa oksijeni, haitakuwepo pale. Unaona bwana, ikitokea tu ameumwa alafu akawaishwa hospitali chap kwenda kuwekewa oksijeni nini, haitakuwepo. Na pale pale bad news ita rise, manake habari mbaya itatokea, kifo na nini na vitu kama hivyo. So anasema sasa ili isimtokee hiyo, manake siku akiumwa inabidi ajitibie kupitia dark side yake. Manake waganga na nini, kama sio hivyo basi mambo mengine ya giza. Lakini huyu jamaa anasema kwamba siku sasa ikitokea Diamond Platnumz akaumwa, basi inabidi asiende hospitalini ili kuepuka kifo chake, inabidi ajitibie through dark side yake. Unaona bwana. Sasa watu kiukweli wameweza kushangazwa sana na huo utabiri na nini, na kila mmoja ameweka maoni yake hapa. Nataka niwasogezee. Huyu akaja akasema huyu kaka wa watu kila mtu lazima amuongelee. Alijulikana hapa Bongo kwamba ajulikane hapa Bongo kila mtu Mondi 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 Mondi. Anasema kwamba hawaishi kumtajataja, Mondi ni kiboko yao. Okay, sawa. Huyu akaja akasema kwamba hivyo vitu vipo jamani, msipinge. Huyu akaja akasema kabisa kwa sababu kwamba kuna mwamba alitabiri kwa Messi. Huyu akaja akasema uzuri hadi Ghana wanamjua kuwa mtu kuna mtu anaitwa Diamond Platnumz. Huyu akaja akasema kwamba huyu jamaa ni Mashimo mtupu. Huyu akaja akasema wabongo huwa muamini lisemwalo. Anasema ila lisemwalo lipo na kama halipo linakuja, kumbukeni hilo. Huyu akaja akasema na kweli mpaka Ghana wanamjua. Huyu akaja akasema kwamba mchungaji Mashimo kumbe na Ghana yupo. Kwa sababu kwamba watu hawawezi kwenda mbele bila kumtaja Diamond Platnumz midomoni mwao. Anasema kwamba mnachukia bado mnahitaji, mnamhitaji tena sana ise binadamu bwana. Kwa sababu kwamba huyu Diamond Platnumz kila mtu kwamba huyu Diamond kila mtu Diamond, bila Diamond mtu anajua siwezi kukiki. Anasema Nasibu mtoto wa Mama Dangote, mtoto wa Tandale, nyosha mama. Eti nyosha mama. Huyu akaja akasema kwamba ndo maana anapepesuka, kumbe washamroga maskini. Huyu akaja akasema uzuri hadi Ghana wanamjua Mtanzania. Anasema kwamba tuna kiumbe kinaitwa Diamond Platnumz. Huyu akaja akasema kwamba nilikubali hapo ni kwamba nilikubali hapo ni kwamba mwamba anadiskasiwa hadi Ghana. Huyu akaja akasema kwamba kumbe sio Bongo tu, ni kwamba Afrika nzima watu wanataka kutembelea upepo wa marehemu Chibo. Huyu akaja akasema huyo pasta wa Nigeria ni tapeli tupu. Huyu akaja akasema kwamba mtu akifanikiwa tu basi atakuwa ni mchawi. So imagine ni saa zingine jamani ni kujituma tu. Diamond Platnumz anajituma sana, alafu ni mbunifu mzuri wa kazi zake. Lakini pia Mungu kampa bahati, watu ifike kipindi jamani wakubali tu kweli. Kwa sababu kwamba Freemason yule ndio maana Gwajima alitaka kumtumbua Diamond Platnumz akaomba msamaha. Akaja akasema kwamba he, makubwa haya jamani, sawa Mungu mtu Diamond Platnumz kakusikia baba. Anasema kwamba wachawi ni wengi mno duniani hapa. Anasema kwamba na Mungu anapambana nao kuwaaibisha. Huyu akaja akasema ole wenu mnaohukumu wenzenu kabla nyie hamjahukumiwa. Anasema kwamba tunachoshukuru tu ni kwamba kumbe Simba anajulikana hapa Afrika yote. Huyu akaja akasema muone mishavu yake. Huyu akaja akasema hakuna siku nimeingia humu nisikute jina la Diamond Platnumz au picha zake akisemwa kwa ubaya.
Unaona bwana. Huyu mwingine pia akaja akasema, huyu anasema kwamba bwana, hebu tuachieni msanii wetu bwana, atakufa yeye. Huyu akaja akasema sawa ndugu yake na bro Israeli. Huyu akaja akasema Diamond Platnumz si aliumwaga jamani, akapelekwa hospitalini na drip juu, au mchungaji hakuona nini? Huyu akaja akasema kwamba si aliumwa tu last month. Anasema kwamba huyo Diamond Platnumz au kuna Diamond Platnumz mwingine na hamsemi. Huyu akaja akasema kwamba kichwa kama kigogo cha mnazi. Huyu akaja akasema kwa hiyo hadi Ghana jamaa wanamjua Nasibu. Huyu akaja akasema kwamba hawa wapumbavu kweli, yani unakuta mibongo inasapoti huyu mtu da. Kwa sababu kwamba msiojua anachoongelea ni ngumu sana kumwelewa, ni ukweli mtupu, japo mimi ningeshauri akimbilie kanisani kwanza. Mimi naelewa anachozungumza jamaa. Ukweli ni kwamba Diamond Platnumz alishauzaga nafsi yake kitambo mno kwenye mikono ya Masonic. Akaja akasema kwamba kwa kweli this is too much now. Mwacheni Diamond Platnumz wetu bwana, no matter what, hata kama ikikutwa na akikutwa na nini. Kwa sababu kwamba kwenye msiba wake tulikuwa watu wachache, tumemzika Kisutu. Yakaja akasema mbona Ghana mnaikopesha jamani? Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba wewe ndio umekufa hujui tu. Yakaja akasema God forbid and protect him. Yakaja akasema kwa haraka haraka ukimwangalia anataka sadaka huyo. Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nayo. Lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe ufanye kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tunakuwa tunapita nazo daily. Tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.